Bwana Yesu asifiwe. Basi poleni kwa msiba. Basi niombe tukae. Niombe tukae. Tuimbe wimbo 180, 180. Baada ya wimbo huu kwaya karibuni. 180, Bwana sehemu yangu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitembee na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu nitembee na wewe. Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, yanikutapo mateso sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mateso Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya.
Dhambi ni mbaya,
Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya.
dhambi ni mbaya,
Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya.
dhambi ni mbaya.
Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Inaondoa uzuri wa uwepo wa Mungu.
Katika jamii,
Inaondoa uzuri wa uwepo wa Mungu.
kwenye familia,
Inaondoa uzuri wa uwepo wa Mungu.
kwa watumishi,
Inaondoa uzuri wa uwepo wa Mungu. Yerusalemu, Yerusalemu, imejengwa kwa upya. Yerusalemu, Yerusalemu, imejengwa kwa upya. Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye upendo. Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye upendo. Walipotubu dhambi zao, aliwahurumia. Walipojua kosa lao, aliwahurumia. Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye upendo. Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye upendo. Walipotubu dhambi zao, aliwahurumia. Walipojua kosa lao, aliwahurumia. Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye upendo. Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye upendo. Yerusalemu, nyumbani kwetu, kuna raha, kuna raha. Yerusalemu, nyumbani kwetu, kuna raha, kuna raha.
Jerusalem, Jerusalem,
Yerusalemu nyumbani kwetu, Yerusalemu mji wa raha.
Jerusalem,
Yerusalemu nyumbani kwetu,
Jerusalem,
Yerusalemu mji wa raha. Yerusalemu nyumbani kwetu, Yerusalemu mji wa raha. Yerusalemu nyumbani kwetu,
nyumbani kwetu.
Yerusalemu mji wa raha.
Yerusalemu kuna raha, ni mji wa amani. Walipojua kosa lao, walirudi Yerusalemu, walitubu dhambi zao.
Yerusalemu nyumbani kwetu,
Jerusalemu,
Yerusalemu mji wa raha.
Jerusalemu,
Yerusalemu nyumbani kwetu,
Jerusalemu.
Yerusalemu mji wa raha.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama Hatuna udumuo, bali tuutafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kwa kuwa ndugu yetu huyu Moses Rogers Ishika ametoa katika maisha haya. Basi sisi tunajinyenyekeza mbele za Mungu mwenye enzi yote na kutafakari mauti na asili ya mauti, tukiomba hivi: Wewe Bwana umekuwa makao yetu baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milele hata milele, ewe Mungu wapandisha kutoka mavumbini.
Usemako vumbini ndinyi wanadamu, maana miaka elfu machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawabarikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoeshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu zote katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako. Tumetoeshwa miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili.
Maana chapita upesi kutokomea mara. Nani aujuaye uwezo wa hasira yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Bwana turehemu, Kristo turehemu. Bwana utupe amani. Amini. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Bwana wetu. Tusikilize faraja ya neno la Mungu. Mtume Paulo anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu ataweka pamoja naye. Kwa kuwa waambieni hayo neno la Bwana, kwamba sisi sote tumekusanyika hapa wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, na kuwatangulia wao katika mauti, sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliotatoka kaburini wale waliokwisha kufa na kufufuliwa kwanza, na Kristo aliye limbuko lao na katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani. Vivyo hivyo tamlaki pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Amini. Niombe tukae. Basi karibishe tena kwaya. Baada ya kwaya tasikiliza neno la Mungu. Karibuni. Kama kuna kwaya nyingine, kama hakuna kwaya ya vijana, karibuni.
Tumiaje karama yako? Kama ni mwimbaji, unahitajiwa uimbe. Kama umepewa karama hiyo, uitumie. Kuna wengine wamepewa karama ya upatanisho, wanahitajiwa wapatanishe watu.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Basi wapendwa, kabla ya kutafakari ujumbe wa neno la Mungu, niombe kukaribisha historia yule aliyeandaliwa. Karibu yule aliyeandaliwa kwa ajili ya historia, na baada ya historia hiyo basi niombe yule atakayesoma historia kisha maliza, wazee wa kanisa kwa utambulisho kwa dakika chache, kisha tuendelee na ratiba ambayo iko mbele yetu. Karibu yule aliyeandaliwa kwa ajili ya historia, na baada ya hapo utambulisho, kama kuna salamu zozote basi tuendelee na inshallah.
Bwana Yesu asifiwe. Ifuatayo ni historia ya marehemu Moses Rogers Ishika leo tarehe 24 mwezi wa 8 2024. Marehemu Moses amezaliwa mnamo tarehe 10 mwezi wa 8 2002 katika kijiji hiki cha Mlifu ambapo amezaliwa hapa nyumbani kwa babu yake. Marehemu alibatizwa hapa katika mtaa wetu wa Betania tarehe 14 mwezi wa 9 2022. Marehemu alipata kipa imara huko Arusha mnamo tarehe 20 mwezi wa 12 2015. Elimu. Marehemu alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Olasti mwaka 2009 na kumaliza elimu ya msingi mwaka 2015. Marehemu alijiunga na elimu ya sekondari Olasiti mwaka 2016 hadi 2020 na kumaliza chuo. Marehemu alijiunga na chuo cha utalii Arusha ambapo hadi kifo kilipomkuta ni mwanafunzi wa mwaka wa pili. Kifo. Marehemu alikuwa mzima tu, alikuwa amekwenda shule, lakini aliporudi alishiriki mambo mbalimbali na wazazi wake nyumbani, na pia saa za jioni akaaga kwenda kulala. Alipolala asubuhi, walipoamka wakaona mwenzao ameitwa na Bwana. Marehemu amekufa akiwa na umri wa miaka 22. Shukrani. Tunawashukuru wote waliotoka Arusha ambao wameweza kutuletea mwili wa kijana wetu, pia na wote waliotoka sehemu mbalimbali kushiriki msiba huu, kanisa pamoja na familia, tunawashukuru sana. Tunapopata magumu kama haya, maneno ya Mungu yanatupa faraja yakisema, hapa hatuna mji udumuo. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hapa hapa nitaingia kwenye kipengele cha pili, kipengele cha matangazo. Kipengele ambacho kinakuja ni utambulisho. Hapa tuna wageni kutoka sehemu mbalimbali, tuna wageni kutoka Arusha, tuna wageni kutoka Kabuku, tuna wageni kutoka sehemu mbalimbali. Nitaomba wale wageni wote kutoka Arusha basi waweze kusimama tunakutupungia mkono. Wageni kutoka Arusha, karibuni. Amina. Hapa kuna wageni kutoka Kabuku. Wageni kutoka Kabuku, wale kule tumewaona, lakini pia tuna wageni kutoka Fuizai. Nimewaona mwinjilisti mstaafu pale, nimemuona.
Karibu baba, usimame upungie mkono. Amina. Na wengine wote kutoka Fuizai huko aliko. Amina. Lakini pia tuna wageni wengine kutoka Sinai au Shume. Nimewaona pale walipo, naomba wasimame. Amina. Lakini pia nimeona wageni wengine kutoka Mafumo. Amina. Wageni wengine sijapata kuona kwamba wametoka. Malindi wapo? Malindi? Malindi. Lakini pia tuna wale ambao wamepata msiba, wale wa ukoo wa Ishika, nao pia tunaomba wasimame. Asante. Basi washarika wa Betania, wageni wetu hawa tuwapokee kwa mazito matatu na wabarikiwe na Bwana. Na pia vile vile washarika wote tunajua uwepo wenu, tunajua kwamba hapa tulipo tuko Manolo au tuko Betania, tunashirikiana. Kuna watu wa kutoka Kwekanda, kuna watu wa kutoka Manolo mjini, lakini tuna watu wa kutoka hata wapi, na pia wote tunajua uwepo wenu. Kwa hiyo nipende kusema kwamba muda na wakati huu basi tuweze kuahirisha matangazo haya, tuendelee na matangazo mengine. Lakini pia katika ibada hii, ndugu mwinjilisti, tutakuwa na sadaka. Katika ibada kama hizi tunakuwa na sadaka kwa ajili ya kile kituo chetu cha watoto yatima pale Irente. Kwa hiyo wewe uliopo hapa na hata ambaye yuko nje unatusikia, basi saa ya sadaka itakapofika, basi lete sadaka yako ili ikaweze kumtunza mtoto yatima pale Irente. Maneno ya Mungu yanasema dini iliyo safi ni ipi? Ni kuwatazama wajane, wanyonge, yatima pamoja na ziki zao. Kwa hiyo katika msiba huu tuna sadaka kama hiyo. Karibuni, kipindi kitakapofika basi muweze kumtumikia Mungu kwa kipindi hicho. Asante.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya matangazo tuliyopokea kutoka kwenye ofisi yetu ya mtaa na ya usharika pia kwa ujumla. Tungekuwepo na baba mchungaji kiongozi wa usharika, lakini yupo kwenye usharika wa mtaa kwa ajili ya maandalizi siku ya kesho kuna kipaimara. Lakini niliyesimama mahali hapa ni mwinjilisti Tulo Francis Karo, nikihudumu pamoja na mwinjilisti Chagi. Niombe tafadhali wasalimu washarika.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni kwa msiba.
Basi wapendwa, tunapojiandaa kutafakari ujumbe wa neno la Mungu, tutashirikiana kuimba wimbo wa namba ya 157. Tutaimba fungu la kwanza na la pili, tutasimama tunapotafakari ujumbe wa neno la Mungu. 157, mjini ni mbinguni kwa Mungu. Mjini ni mbinguni kwa Mungu, hakuna mabaya na shida, waongofu wengi wamejaa, wanaomsifu Mwana Kondoo mbinguni, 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 mjini ni mbinguni kwa Mungu, mbinguni, mbinguni kwa Mungu, ndio mji wa kutupendeza. Wateule wengi wanaoongozwa na Yesu, huko kuna furaha Kristo iwe nanyi nyote. Wapendwa, neno la Mungu ambalo nimelichagua tutafakari pamoja tunalipata katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, mlango ni ule wa 7 mstari wa 13 hadi ule wa 16. Injili Ufunuo wa Yohana, mlango ni ule wa 7 mstari wa 13 hadi ule wa 16. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba mwema, katika jina la Yesu, Mungu unayetupenda sana, Mungu unayeshughulika na maisha yetu ya kila siku. Asante kwa ajili ya kusanyiko la wanao na watumishi wako kipekee. Imekupendeza siku hii ya leo kwa ratiba ambayo umeruhusu na kuachilia katikati yetu, nasi tumeipokea ratiba hii kwa heshima kabisa. Asante kwa ajili ya kijana wetu Moses ambaye imekupendeza siku hii ya leo tunapohitimisha ibada yake. Mungu, ninakushukuru pia hata kwa ajili ya wazazi. Asante kwa ajili ya ndugu, jamaa na marafiki wote na kanisa kwa ujumla, ya kwamba tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya majonzi, lakini tunajua kabisa ya kwamba umesema tukushukuru kwa kila jambo, iwe ni katika furaha ama katika huzuni, yote ni mapenzi yako. Roho Mtakatifu, mfariji mwema, ujumbe wa neno lako ambalo ndilo faraja yetu tunatamani linapopita katikati yetu, likaguse maisha yetu, likaguse mioyo yetu, likaguse nafsi zilizojeruhika na kuumia, ili tukaendelee kukutazama tukitambua kwamba katika ulimwengu huu sisi ni wageni, hatuna mji udumuo, lakini sote twautarajia ule ujao. Tutie nguvu, tuimarishe. Anza nasi na kumaliza nasi kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo Mwokozi. Usikie kuomba kwetu sasa na hata milele. Amen. Niombe washarika mkae, nitasoma neno hili hali mkiwa mmekaa. Neno ambalo tunalipata katika Ufunuo wa Yohana, mlango ni ule wa 7 mstari wa 13 hadi ule wa 16. Neno la Mungu linasema, akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake. Na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali iliyo yote. Kwa maana huyo mwana kondoo aliye katika kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchem za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Amini. Na hili ndilo neno la Bwana. Wapendwa wana wa Mungu tuliokusanyika siku hii ya leo katika ibada hii ya maziko ya kijana wetu mpendwa Moses ambaye ameitwa na Bwana. Jambo hili la msiba, kama tunavyofahamu kwamba kila wakati linapotokea katika familia na katika maisha yetu kwa ujumla, lina namna ya pekee ya kuweza kugusa maisha yetu na kugusa nafsi na mioyo yetu. Kila mmoja anafahamu na kila mmoja anaweza kuwa ni shahidi juu ya jambo hili la msiba, ya kwamba siku zote kila linapotokea ni jipya na ni geni. Linatufanya tunapata muda mwingi wa kukaa na kutafakari na kufikiri sana juu ya maisha yetu katika ulimwengu huu. Na hata kama yawezekana kwa wakati huo nikawa nimejisahau au ukawa umejisahau, linapotokea hili linakupa nafasi ya kuweza kukumbuka na kutafakari juu ya maisha yako katika ulimwengu ama juu ya maisha yetu katika ulimwengu huu tulio nao. Neno hili ambalo nimekwisha kulisoma wapendwa, tunapata kuoneshwa habari za mtumishi wa Mungu Yohana, jinsi alivyopata mafunuo au maono kwa habari za kuja kwake Yesu Kristo katika ulimwengu huu. Na pale atakapokuja katika ulimwengu huu, mambo mbalimbali ambayo atashughulika nayo au mambo mbalimbali ambayo atayafanya. Yohana katika maono au katika mafunuo yake anafika mahali kabla ya kufika kwenye mstari huu wa 13 hadi ule wa 16, huku mwanzoni utakapotazama utaona jinsi alivyokuwa akisimulia mambo makuu na ya ajabu Yohana aliyoyaona kwa macho yake na kuyasikia katikati ya maono na mafunuo yake, akiambiwa ya kwamba katika maisha jinsi ambavyo Kristo atakuja katika ulimwengu huu. Na baada ya hapo Yohana Katika mlango huu wa 7 anaelezea, ukianza mstari wa kwanza mpaka ule wa 16 utapata kuona, lakini nitaelezea kwa sehemu ama kwa kifupi ili tuweze kuingia katika lile kusudi ambalo Mungu anahitaji tukatafakari katika hilo. Yohana ameona umati mkubwa wa watu wengi sana ambao kwa maelezo yake amesema hata hesabu yake hakuna mtu ambaye anaweza kuhesabu mkutano ule jinsi ulivyokuwa mkubwa. Watu wamebeba majani ya mitende katika mikono yao, lakini wakipaza sauti zao wakisema, wokovu ni wa Mungu wetu. Ikatokea sasa baada ya pale, miongoni mwa wale wazee wanne wenye uhai waliokuwa wameketi pamoja na kusanyiko lile, ndipo akafika mahali akamuuliza Yohana kwenye mstari huu wa 13, akajibu mmoja wa wale wazee akamwambia, watu hawa wamevikwa mavazi meupe ni akina nani na wanatoka wapi? Swali hilo katikati ya maono au katikati ya mafunuo Yohana alipata kuulizwa. Kaambiwa watu hawa wametoka wapi na wakina nani? Yeye akasema, Bwana wangu mimi sifahamu, lakini wewe wajua. Ndipo Yohana akafika mahali akaambiwa, watu hawa ni wale waliotoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu apewe sifa. Umati ule Yohana katika mafunuo na katika maono yake anashuhudia kuona kwamba hakuna mtu anayeweza kuweza kuhesabu au kufahamu idadi ya watu wale jinsi walivyokuwa wengi, wakipaza sauti zao na kusema wokovu ni wa Mungu wetu. Lakini kwenye mistari iliyoendelea sasa, kafika mahali mstari ule wa 16, Yohana anasema baada ya kusikia sasa na kueleza yale makuu ambayo aliyaona na kuyasikia kwa masikio yake na kuyaona kwa macho yake, ndipo sasa Kristo mwenyewe anashuhudia, Mungu mwenyewe anashuhudia, anaelezea na kusema watu hawa ambao wamebeba majani ya mitende, wanaosema wokovu ni wa Mungu wetu, maana yake wameona kabisa ule utukufu wa Mungu atakapokuja katika enzi yake na katika utukufu wake. Wale watu waliokuwa wakiishi katika dhiki, waliokuwa wakiishi katika taabu, waliokuwa wakiishi katika mahangaiko, hawataona taabu tena, hawataona dhiki tena, hawataona kufadhaika tena. Kafika mahali ndipo anasema hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali iliyo yote, kwa maana huyo mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchem za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, nilipokuwa nikijaribu kutafakari na kuona kwa habari hii ya maono na mafunuo ya mtumishi wa Mungu Yohana ambayo ameyaona na kuyasikia na namna anavyoelezea utukufu wa Mungu pale Kristo atakapokuja katika ulimwengu huu, anaeleza wale waliopita katika dhiki ni wakina nani na wametoka wapi. Miongoni mwa wale ambao wanapita katika dhiki na taabu na mahangaiko ni pamoja na mimi na wewe, lakini anaahidi ya kwamba Mungu atawafuta machozi katika macho yao. Maana yake hawataona taabu tena, hawataona njaa tena, hawataona dhiki tena. Mwambie jirani yako hautaona dhiki tena. Mwambie jirani yako hautaona dhiki tena. Wapendwa wana wa Mungu, kumbe tutakapoishi kikamilifu katika kusudi la Mungu katika ulimwengu huu, hata kama una taabu, una dhiki, una mahangaiko, kama ukiangalia kwenye Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 14, pale Yesu alipokuwa akisema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, la sivyo ningaliwaambia, maana ninakwenda kwa Baba kuwaandalia mahali, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Wale wanaoishi katika kusudi la Mungu ndio wanaoahidiwa kuurithi uzima wa milele. Lazima kuna kufutwa machozi. Hili mpendwa, unapaswa kulitambua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kufutwa machozi, lakini watafutwa machozi wale waliokuwa wavumilivu, maana ulimwengu huu una dhiki, ulimwengu huu una taabu, ulimwengu huu una mahangaiko. Lakini leo hii neno la Mungu linatupa matumaini ya kwamba tutafutwa machozi. Watu hawa hawataona njaa tena, hawataona kiu tena, hawataona misiba tena, hawataona magonjwa tena. Maana yake huko ni furaha ya milele, na furaha hiyo imeandaliwa kwa ajili yako, kwa ajili yangu na kwa ajili yetu, endapo tutaishi kikamilifu katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, inasikitisha na inahuzunisha ya kwamba katika ulimwengu huu tulio nao ni ulimwengu wenye dhiki na taabu na mahangaiko. Lakini nisipotengeneza maisha yangu, usipotengeneza maisha yako, tusipotengeneza maisha yetu, Tukatengeneza uhusiano wetu na Mungu. Maana yake tumeishi katika ulimwengu wenye dhiki, tumeishi katika ulimwengu wenye taabu, lakini na huko tuendako pia tunaelekea kwenye taabu na mahangaiko. Lakini kumbe katika ulimwengu huu kama ipo dhiki, zipo taabu na mahangaiko, Kristo anaahidi ya kwamba huko hakuna majonzi tena, huko hakuna njaa tena, huko hakuna kiu tena. Maana yake ni furaha ya milele. Furaha hiyo imeandaliwa kwa ajili yako. Furaha hiyo imeandaliwa kwa ajili yetu. Wapendwa, jambo hili latuhuzunisha, lakini tunapohuzunika tutafakari ya kwamba je, kama mwenzetu ameshamaliza safari yake, safari iliyobakia ni ya kwako wewe, safari iliyobakia ni ya kwangu mimi, safari iliyobakia ni ya kwetu sisi. Je, tunajiandaaje kwa ajili ya safari hiyo? Leo hii ukitazama sura za watu, kisema umuulize jirani yako kwamba baada ya kijana wetu na ndugu yetu anayefuata ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Mtazame jirani yako usoni. Tazame jirani yako usoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sura yoyote inayokutambulisha au inayoonyesha kwamba baada ya hapa anayefuata ni nani? Maana umemtazama jirani yako, kuna namna yoyote umefahamu? Maana hata historia tuliyoipokea kutoka kwa wapendwa wetu hawa kwamba muda wa jioni amerudi na ratiba zake, baada ya hapo amekwenda kupumzika, lakini hakupata neema ya kuamka. Mimi na wewe tunapaswa kutafakari. Je, tumetenda sana mema mbele za Mungu wetu? Tumezidi kuwa wakamilifu? Lazima hili ujipime, ujitathmini, mpendwa mwana wa Mungu. Haijalishi ni wa dini gani, ni wa dhehebu gani, kwa kuwa mahali hapa tupo kwa pamoja na kwa umoja. Lazima uwe na muda wa kutafakari juu ya maisha yako. Au kuna mtu aliyetoa hongo mbele za Mungu na ndio maana yuko hivi alivyo leo? Uzima ulio nao, nguvu ulizo nazo zisikufanye ukatoka uweponi mwa Mungu. Wakati mwingine wapendwa, uzima tulio nao ndio unaotupa kusahau. Lakini maisha yako, maisha yangu, maisha yetu ni sawa na mshumaa unapowaka. Ukiupuliza kwa dakika moja unazimika. Ndivyo maisha yako yalivyo. Lakini kwa tafsiri nyingine wengine wanasema maisha ni kama maua, yanachanua na kunyauka. Yatachanua yanapendeza, lakini baada ya muda yananyauka. Ndivyo maisha yako yalivyo. Kwa nini ujisahau? Kwa nini nijisahau? Kuna wengine wanafikiri katika ulimwengu huu ndio wameshafika. Wapendwa, sisi ni wageni. Mwambie jirani yako sisi ni wageni. Ili kama amejisahau, ili kama nimejisahau nipate nafasi ya kukumbuka, mwambie tena sisi ni wageni. Tena naongezea, mwambie sisi ni wageni, usijisahau, maana kuna kujisahau. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama wewe ni mgeni utaishi kwa tahadhari. Maana yake kama mimi ni mgeni nitaishi kwa tahadhari. Lazima tujitathmini maisha yetu na Mungu kwamba je, nikiitwa leo, ukiitwa leo utakuwa mgeni wa nani? Nitakuwa mgeni wa nani? Tutakuwa wageni wa nani? Hili lazima likupe fundisho. Hili lazima linipe fundisho. Ikiwa kuna mahali nimejisahau, ikiwa kuna mahali umejisahau, lazima upate nafasi ya kukumbuka kwamba mimi ni mgeni, na kama ni mgeni napaswa kwenda kwa tahadhari, nikitambua kwamba maisha haya niliyo nayo ni zawadi tu. Unajua maisha ni zawadi uliyoipata bure. Maisha ni zawadi tuliyoipata bure. Kwa hiyo hili lazima tujikumbushe wapendwa, ya kwamba maisha hii ni zawadi tu. Uzima ulio nao usikufanye ukawa na kiburi ukajisahau. Uzima nilio nao usinifanye nikawa na kiburi nikajisahau. Kufanya maasi, mambo yasiyompendeza Mungu, hayo yote ndio ule usahaulifu, tunajisahaulisha. Ingekuwa ni vijana wale wanasema tunajizima data. Hakuna kujizima data, lazima ukumbuke. Wapendwa, hakuna kujizima data. Lazima ukae na kukumbuka ya kwamba mimi ni mgeni na maisha ninayoishi natakiwa niishi kwa angalizo, nikijua kwamba kesho yangu siijui. Wanaoijua kesho yao wanyoshe mikono. Kwenye ibada hii wanaoijua kesho yao wanyoshe mikono. Kesho yako, kesho yangu, kesho yetu iko mikononi mwa Mungu. Ndio maana nikatangulia kusema maisha ni zawadi. Maisha ni zawadi wapendwa. Lazima hili tulitambue. Kwa kuwa maisha ni zawadi, lazima zawadi hiyo uitunze. Ukiiona leo, shukuru Mungu kwa ajili ya leo. Ukiona kesho, shukuru Mungu kwa ajili ya kesho. Mambo mbalimbali tunayosikia na yanayoogopesha katika dunia na ulimwengu tulio nao. Lakini je, umepata nafasi ya kuomba? Umepata nafasi ya kumshukuru Mungu? Tunapaswa kusimama kikamilifu na Mungu ili tujiandae kwa ajili ya safari yetu ya baadaye au safari yetu ya kesho. Nikifa leo nitakuwa mgeni wa nani?
Ukifa leo utakuwa mgeni wa nani kama hujatengeneza maisha yako na Mungu? We fikiri, usiku tu amelala akitegemea kuamka kesho, lakini hakuamka. Jambo la kushangaza sana. Hapa ndipo utambue kwamba kweli tunachungwa na maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Sasa mpendwa, na uzima ulio nao na uzima nilio nao, wakati mwingine unanipa kujisahau. Nachukulia ni maisha ya kawaida tu. Kuna wengine wanaishi utafikiri hawatapita kwenye ulimwengu huu, lakini ahadi za Mungu ni amini na kweli. Haya aliyoyaahidi ni lazima atayatimiza. Nikuhakikishie mpendwa na wana familia, pamoja na kwamba msiba huu umegusa mioyo, nafsi na miili yenu, lakini msifadhaike. Yesu atafuta machozi yote. Haijalishi ni machozi yanayoonekana katika macho haya ya damu na nyama. Lakini wakati mwingine mtu anaweza asiwe na machozi yanayoonekana katika macho ya damu na nyama, lakini moyoni anaugulia, ana machozi na majonzi, moyo unaumia. Lakini hayo yote Kristo anashughulika nayo. Cha msingi tumshukuru Mungu. Ni mara ngapi ambapo tunapopata matukio ya namna hii, hata kama yametuumiza, lakini tunasema Mungu tunakushukuru kwa ajili ya jambo hili. Lakini sisi wanadamu, kwa kuwa jambo hili kila likitokea ni jipya, ni geni kwetu, hatutakosa cha kusema. Ah, ingekuwa hivi, ah, ingekuwa hivi. Hivi ungeulizwa basi chagua, ungemchagua nani? Hii ni ratiba ya Mungu, lazima itaendelea kubaki kuwa ni ya Mungu. Huwezi kuchagua. Humu katikati ya ibada humu ukaambiwa uchague ni nani, hutampata. Jambo hili ni fumbo kubwa sana, ni siri kubwa sana, anayejua ni Mungu peke yake. Hata mimi leo pamoja na kwamba nimesimama mbele yenu nikiambiwa nichague hapa ni nani, wapendwa, sitaona. Sitaona. Na hata wewe ukiambiwa uchague pia hautaona. Kwa hiyo lazima tuishi tukijua ya kwamba sisi ni wapitaji. Lakini tujipe moyo kwa sababu tutafutwa machozi. Ikiwa hujatengeneza maisha yako na Kristo, ikiwa sijatengeneza maisha yangu na Kristo, kufutwa machozi ni sahau. Umetoka kwenye dunia yenye dhiki na taabu, bado unaiendea dhiki na taabu. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye anaachilia na kusamehe pale tunapokosa mbele zake, yeye anasamehe na kusahau. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu atutie nguvu kwa sababu jambo la msiba halijawahi kuzoeleka na halitazoeleka. Cha msingi ni mimi na wewe kusimama kikamilifu mbele za Mungu ili tukawe na mwisho mwema. Kwa kuwa Kristo ameahidi kufuta machozi ya wale wote walioumia. Ameahidi ya kwamba huko hakuna machozi, wala huko hakuna njaa, wala huko hakuna kiu, wala hakuna dhiki. Tabu tunaziacha hapa hapa duniani. Mpendwa wetu ameshamaliza safari yake, kazi iliyobakia ni kwetu. Jitafakari, nijitafakari, na Mungu atusaidie, na Mungu atutie nguvu katika maisha yetu. Tuone ya kwamba ipo sababu ya kuishi maisha ya utauwa, ipo sababu ya kuishi maisha yanayompendeza Mungu, ili tukaweze kuwa na mwisho mwema. Na tabia ya Mungu, haangalii umeanzaje, anaangalia unamalizaje. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo tabia ya Mungu. Haangalii mwanzo wako upoje, anaangalia mwisho wako ukoje. Unamalizaje safari? Na imalizaje safari? Tunamalizaje safari? Unaweza ukaanza vizuri alafu ukamalizia vibaya. Hili ni hakika. Unaweza ukaanza vizuri alafu ukamalizia vibaya. Jitahidi sana mwisho wako uwe mzuri. Mwambie jirani yako, jitahidi sana mwisho wako uwe mzuri. Mwambie tena, jitahidi sana mwisho wako uwe mzuri. Tunapojitahidi wapendwa, mwisho wetu ukawa mzuri, tutaurithi uzima wa milele kama Kristo alivyoahidi. Mungu atubariki na alibariki neno lake na siku zote za maisha yetu. Amen. Nchi nzuri ya meta meta huonekana kule mbali, naye Yesu hutuongoza tukafike nasi si huko si mbali, si mbali, karibu tutaimba nasi si huko si mbali, Tutaimba na sisi huko, si mbali, si mbali, karibu. Tutaimba na sisi huko, si mbali, karibu. Tutaimba na sisi huko.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunashukuru mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ujumbe wa neno hilo. Mungu atubariki na Mungu ambariki. Neno la Mungu liendelee kufanya kazi ndani ya maisha yetu. Basi sasa kwa nafasi hii tunapomshukuru Mungu kwa sadaka, tuomba kwaya jana waimbe tukitoa sadaka hii ambayo umesikia kwa matangazo kwamba inaenda pale Ilente kwa ajili ya kituo kile cha watoto yatima. Karibuni kwa sadaka, kwaya karibuni, endelea kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama kuna utaratibu wa kuaga, siniombe tunapokuja kutoa sadaka, kitoa sadaka yako unapita unaaga mwili unatoka nje. Kama utaratibu wa kuaga upo, wale zetu watuandalie mwili. Karibuni. Basi.
Asante, tumeendelea kupokea matangazo. Taarifa kwa wazee wa kanisa. Niombe wale walioandaliwa kusimama badala ya kijana yule aliyeandaliwa kusimama, ili tuweze kuomba nao kwa utaratibu wa kanisa. Tutaomba na yule aliyeandaliwa kusimama baada ya kijana wetu, na baada ya hapo tutauaga mwili na kutoa sadaka, na baada ya hapo ratiba nyingine zitakazofuata zitabaki kwa familia. Basi tuweze kuomba nao wenzetu waliosimama. Niombe washarika na tusimame. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba mwema, katika jina la Yesu, waliosimama madhabahuni pako ni watumishi wako. Sante maana Mungu katikati ya familia wamekaa na kuratibu na kuona jambo hili ya kwamba ameondoka kijana wetu Moses, lakini pia yupo aliyesimama mahali hapa. Mungu, ninakusihi endelea kumtia nguvu, endelea kuwaimarisha wanao na watumishi wako, na familia yote tunaiacha mikononi mwako. Ratiba nyingine baada ya hii ya kanisa kumalizika zitakazoendelea zitabaki kwenye familia. Kila wafanyalo kwa neno na kwa tendo likapate kibali machoni pako. Neema yako Mungu ikaendelee kuwafunika, kawatunze siku zote za maisha yao. Tunanyamazisha na kukataa kila ratiba ambazo ni kinyume na kusudi lako, zikanyamaze kimya. Ratiba za wanadamu zikanyamaze kimya na kusudi lako Mungu likasimame, tukakuthibitishe wewe uliyeanza kazi njema mikononi mwako na kuitimiza. Ndiwe tunayeamini ya kwamba utaendelea kutenda yote kwa utukufu wa jina lako. Sikia kuomba kwetu Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Barikiwa wapendwa. Kwa utaratibu wa kanisa, tukishaomba nao hivi, maana yake na ibada ya faraja tunahitimisha. Taratibu nyingine zitakazoendelea zitabaki kwa familia. Karibuni kwaya tunapotoa sadaka pamoja na kuaga mwili. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Ratiba inaenda haraka kwa ajili ya muda. Sasa kama ilivyotangazwa, kile kitakuu kitasogea hivi kidogo hapa mbele. Ukija ukitoa sadaka, utapitia mlango huu. Unatusubiri nje au unatangulia kule makaburini. Kwa hiyo tuombe mlango huu andaliwe na andaliwe ili tutapita njia hii. Tukija hapa tutatoa sadaka.
Baada ya kutoa sadaka unapita pale unamwangalia, unapita hivyo na kwenda nje. Karibu. Familia watakuwa mwisho na wazee wa kanisa. Asante. Tutaanza wakina mama kule. Familia wa mwisho. Wakina mama jitahidini kule. Wakina mama ongeni foleni, ongeni foleni. Wazee wa mwisho.
Ije tuimwage. Wazee wa kanisa watakuwa wa mwisho na watumishi. Endelea. Karibu, twende wimbo. Karibu familia iweze kumwaga. Karibu familia.
Ili kupata.
Wazee wa kanisa wa kike njoni hapa mmoja. Wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa tuombe huyo. Pelekeni pale kwenye siti. Mlango hapo. Hebu tulieni. Tunaomba pite muangalie. Piteni. Haya, familia imemaliza, tunaomba watumishi tuje tuweze kuhitimisha na wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa na watumishi. Karibu wazee nani? Wainjilisti karibuni. Wa staff karibuni. Ngoja wakiomba tu watamtafunga. Haya, karibu wazee. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Moses, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Wapendwa, na sasa twendeni kumpumzisha huyu mpendwa wetu Moses katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuombe yule mwenye msalaba atatangulia na watumishi watafuata nyuma na kwaya itafuata nyuma. Baada ya wimbo kuisha waimbe mapambio. Mnaelewa? Wanakwaya muwe nyuma ya watumishi. Muwe nyuma ya watumishi. Haya, vijana wa kiume tunaombe tutoe nje, tukifika pale tutapokelewa. Haya, mbeba msalaba, chukua msalaba.
Kwa picha wachukue. Haya, karibu pambio. Maliza kazi tutamaliza.
Atavalishwa taji, atavalishwa baba. Amemaliza.